Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tunaweza kusema ni kama vile msanii Diamond Platnumz amechoshwa na tabia za Mange Kimambi. Bana, tumeshuhudia taarifa ambayo Mange Kimambi ameianika waziwazi kwenye mitandao ya kijamii. Ni tunaweza kusema ni taarifa ya siri ya ofisi, yani record label ya WCB Wasafi, lakini pia media nzima ya Wasafi imekasirika kweli kweli baada tu ya kuona ni kama vile kuna mtu ambaye yupo katika media ya Wasafi au yupo katika record label ya WCB Wasafi anauza siri zote za record label hiyo ya WCB au siri za media nzima za Wasafi, kwa sababu ukiangalia Mange Kimambi aliweza kupata mkataba mzima wa msanii Zuchu, na mkataba huo ukiwa unaonesha Zuchu waziwazi kuwa kuna show kubwa ambayo anaenda kuifanya huko Ruaha Catholic University, ambacho chuo hicho kinatimiza miaka 20. Kimemwalika msanii Zuchu kwa ajili tu ya kufanya show kubwa ambayo show hiyo imeweza kumlipa Zuchu bilioni 2.5. Na Mange Kimambi ameweza kufahamu vipi hizo taarifa? Msanii Diamond Platnumz amekasirika kweli kweli na kuamua kuandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Snapchat na kuonekana ni kwa namna gani amekasirishwa na tabia ya Mange Kimambi kuingilia katika kampuni yake ya Wasafi, kwa sababu ukiangalia swala zima la mkataba wa Zuchu kwenda kufanya kazi katika show yoyote au katika performance yoyote ile ambayo anakwenda kuifanya msanii katika record label ya WCB, basi mkataba huo unakuwepo kwa bosi mtu mzima msanii Diamond Platnumz. Sasa Diamond kitu ambacho bado anakifikiria katika kichwa chake, tunaweza kusema anafikiria ni nani ambaye anampatia siri za Wasafi huyu Mange Kimambi. Kwa nini amekuwa akiiandama sana media yake ya Wasafi, lakini pia record label yake ya WCB Wasafi, haswa haswa kwa msanii Zuchu. Msanii Diamond Platnumz anashindwa kumuelewa Mange Kimambi kwa nini anamuandama Zuchu kwenye mitandao ya kijamii. Mara aanze kumuongelea Zuchu ni king'ang'anizi kwa msanii Diamond Platnumz, mara aanze kuongelea masuala ya familia ya Diamond, kuwa Mama Dangote na Esma wampendi kabisa Zuchu na watamani kabisa Zuchu aolewe na msanii Diamond Platnumz. Tunaweza kuona ule mkataba ambao niliweza kukuletea taarifa hii kupitia chaneli hii ya Bongo Choice Online, nilikuletea taarifa kuhusiana na mkataba wa msanii Zuchu kwenda kufanya show kubwa katika chuo cha Ruaha Katoliki huko Iringa, ikionekana waziwazi Zuchu analipwa bilioni 2.5 na Mange Kimambi akadai kuwa record label ya WCB inapata faida kubwa sana kupitia Zuchu, kwa sababu ukiangalia asilimia 60 zinaingia katika record label, lakini asilimia 40 anapata msanii peke yake. Na ndiyo sababu kubwa msanii Diamond Platnumz hajawahi kabisa kutamani kumwacha Zuchu, kwa sababu anamuingizia kipato kikubwa sana katika record label yake. Sasa Diamond kupitia ukurasa wake wa Snapchat, kupitia Snap Story ameandika ujumbe: nachoshwa na tabia za Mange Kimambi kumsema Zuchu kila mara. Kwa upande wa kazi hapo amenigusa pabaya. Nitafuatilia kujua nani kamuuzia huu mkataba wa Wasafi. Nashangaa kuona umefikaje na mikataba yote ipo ofisini kwangu. Tahadhari kwa wafanyakazi wote wa Wasafi, ukigundulika utaacha kazi na kulipa kuvujisha siri za kampuni utalipia. Yani atalipia kiasi cha pesa taslim kwa ajili tu ya amevujisha siri za kampuni, kwa sababu hairuhusiwi kwa mfanyakazi yeyote ambaye yupo katika media ya Wasafi au record label ya WCB Wasafi kutoa siri za Wasafi na kupeleka nje. Sasa Diamond akamalizia akaandika CEO msanii Diamond Platnumz. Sasa unaweza kuona huu ujumbe wa Diamond Platnumz unaashiria vitu gani? Unaashiria kitu cha kwanza, Diamond Platnumz amefahamu kuwa kuna mtu katika media nzima ya Wasafi anapeleka umbea kwa Mange Kimambi. Yani anamuuzia Mange Kimambi umbea. Sasa Mange, ikumbuke wazi kipindi ambacho marehemu Dida Shaibu alifariki, Mange Kimambi alikuja kuanika kwenye mitandao ya kijamii kuwa Dida, marehemu Dida, Mwenyezi Mungu amlaze roho yake mahali pema peponi, kuwa ndiye ambaye alikuwa anamuuzia taarifa zote za Wasafi, umbea wote ambao Mange Kimambi alikuwa anaupata wa Wasafi, basi Dida, marehemu Dida ndiye ambaye alikuwa anampatia. Sasa baada ya Mange kuanika hiyo taarifa, watu wengi wakashangaa sana kwa nini Dida alifanya kile kitu, kwa sababu ukiangalia ukaribu wake na Diamond ulikuwa ni mkubwa sana, na Diamond Platnumz alikuwa anampenda sana kama familia yake, na ukaribu ulikuwa ni mkubwa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa watu wakawa wanajiuliza maswali, kwa nini Mange Kimambi anakuwa anaifuatilia sana media ya Wasafi na anapata taarifa zake kwa urahisi sana? Inamaanisha katika media zingine au katika record label zingine hakuna mashushushu, yani hakuna watu ambao wanampatia taarifa Mange Kimambi, na ndio maana pamepoa sana na pamekaa kimya. Lakini siri za Wasafi zimekuwa zinatoka kiurahisi sana. Diamond Platnumz ameahidi kumtafuta mtu ambaye anampatia taarifa zote Mange Kimambi na kuvujisha siri zote za Wasafi. Huyo mtu atalipia. Kitu cha kwanza ataachishwa kazi, kitu cha pili ataweza kulipa fidia ya kuvujisha siri za kampuni, kwa sababu katika mkataba wa wafanyakazi wote wa Wasafi, mkataba wao kuna kipengele kinasema endapo utatoa siri za kampuni bana, kuna fidia ambayo unatakiwa kulipa. Na ndio maana Diamond Platnumz ameamua kwa sasa hivi kutumia akili yake kurelax, lakini pia kuangalia ni nani ambaye ataweza kumshuku ili mradi tu kuanza kufuatilia taratibu, kwa sababu Mange Kimambi amekuwa ni rahisi sana kupata taarifa zote za Wasafi, lakini taarifa katika media zingine kama Crown Media au EFM zimekuwa ni ngumu sana. Ni kwa nini? Diamond Platnumz amejiuliza hayo maswali na kuonesha ni kwa namna gani amekasirishwa na hichi kitendo cha Mange Kimambi kupata mkataba wa msanii wake Zuchu, ambayo show yake kubwa ambayo anaenda kuifanya huko Iringa katika chuo cha Ruaha Catholic University, ambapo Zuchu atalipwa bilioni 2.5. Imagine au fikiria mpaka mshahara ambao Zuchu amelipwa kwenda kuifanya hiyo show tarehe 14 mwezi wa 5. Mange Kimambi amefahamu na amejua wazi wazi ni nani ambaye atakwenda kupata hii kesi, ni nani ambaye anampatia taarifa Mange Kimambi. Bado limeendelea kuwa swali kubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz na kujiuliza ni nini ambacho kitatokea endapo atajua ni mtu wake wa karibu sana. Wengine bana, baada ya Diamond kuandika huo ujumbe, baadhi ya wadau wameweza kuumizwa pia, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi Diamond Platnumz anapitia kipindi kigumu na mpenzi wake Zuchu, ukiangalia hawapo sawa, lakini Mange Kimambi amekuwa akiingilia katikati na kuendelea kuwavuruga zaidi. Tofauti na kuwavuruga kwa namna ya kutangaza waziwazi kuwa Diamond hampendi Zuchu wala familia ya Diamond haimpendi Zuchu, Mange ameiona haitoshi, akaamua kuingilia katika swala zima la kazi na kudai kuwa Diamond hawezi kumwacha Zuchu kwa sababu Zuchu anaingiza kipato kikubwa sana katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Tunaweza kusema kazi hiyo ya utafiti ni nani ambaye anavujisha siri za record label hiyo ya WCB au media ya Wasafi ni nani? Basi tunaweza kusema hiyo kazi ni ya msanii Diamond Platnumz, na tunaweza kusema Diamond atakapofahamu ni nani, basi atafukuzwa kama mbwa katika media ya Wasafi, kwa sababu ukiangalia mtu ambaye anavujisha siri za kampuni yoyote basi huyo hafai na anatakiwa kuondoka mara moja katika hiyo media, kwa sababu huenda akatoa siri ambazo hazitakiwi kutolewa na ikasababisha media nzima kuathirika kwa kiasi kikubwa sana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.